Mwananchi wa kawaida anaposimamishwa na askari asimame. Na mwananchi wa kawaida anapoona kwamba lile kosa analokamatiwa nalo na askari kwake si kosa kwa mujibu wa sheria au kwa mujibu anayofahamu yeye, amwambie kabisa kwamba askari, mimi naomba kuonana na viongozi wako kueleza hilo kosa. La kwanza. La pili, wananchi wajenge mazoea ya kupata taarifa za hali ya jiji. Sawa, kwa askari. Anapomkuta askari yuko mjini hapa, aulize akisimama. Kazi yetu sisi si tu kukamata makosa, ni pamoja na kuelimisha, kufundisha, kuonya, lakini na kuongoza wapi ambako ni kutakatifu. Kwa hiyo wakiona kuna mabadiliko yote ile, akisimama asema samahani afande, njia gani ambayo inafaa wakati huu kupita? Wapi ambako hakuna foleni? Itatusaidia sana. Mahusiano kati ya jeshi la polisi na wananchi sio tu ya kukamatana. Kikosi cha trafiki usalama barabarani ni kuongoza watu kwenda sehemu ambayo ni salama. La kwanza. La pili, kuzuia ajali. La tatu, kupunguza jamu. La nne ni kuelimisha. Gari imekwama njiani, anawajibika vipi huyu nani? Yeye kazi yake ni kuliondoa gari barabarani. Lakini kama naona kwamba hamna nani, amuomba askari kwamba gari yangu imeharibika hapa, natafuta jinsi gani ya kuliondoa hapa barabarani. Hasa aliondoe pale barabarani, si kosa gari kuharibika njiani. Ndio maana sheria inamruhusu mtu masaa mawili kuweza kuliondoa gari yake barabarani bila kuadhibiwa kwa mujibu wa sheria. Sasa yeye anapokuwa pale ajenge mazoea na askari. Ili kitendo cha kuona trafiki kazi yao ni kukamata na kuandika faini, hapana, kiondoke kichwani mwa watu. Ushauri wangu wa tatu, endapo unaona kwamba kuna hatarisho yoyote iko mbele yako, watu wamebebana pale, sisi tuwe walinzi. Hatari yote anayoona dereva aweze kuwashirikisha. Unaona watu wamekaa kama majambazi, wana gari, uko nao pale, usiwache kwamba wanihusu, wanaweza kawa na kufuatilia wewe. Ukiona mtu yote, watu ambao unaona huwafahamu vizuri, sawa, wako kwenye gari, tutoe taarifa kwa askari. Unaona afande, naona kuna gari namba so so ile, silielewi na tatizo gani? Sawa. Serikali inapolindwa hailindwi tu na polisi, inalindwa na vyombo vingi sana, lakini mlinzi mkubwa sana ni mwananchi wa kawaida. Unapoona dereva amelewa, usiseme tu kwamba yule dereva anihusu bwana, kwa sababu niko mbele. Anaweza kaenda kumgonga mtoto wako, akamgonga ndugu yako, akamgonga mtu yote yule. Lakini hata miundombinu ambayo tunaitengeneza sasa hivi, wakati fulani hata imvua, kwa nini napenda kuingia barabara? Unakuta mtu anaenda anavunja kingo za barabara, anavunja hata manani yaliyowekwa pale, wengine anaiba. Kuna mifuniko ya maji ili yapite pale, ili takataka ngumu siingie mle. Mtu anaiba mfuniko anaondoka nao. Lakini kuna mwananchi anamuona ule anasema hii si jukumu langu. Sawa. Hii barabara zijajengwa nani? Ni kodi za kwako zimejengwa. Kwa hiyo ukilinda ile barabara inakusaidia wewe. Lakini vitu vinaibiwa, wanaondoka. Kuna watu wanalewa, anaenda akajenga, anagonga kingo za barabara. Alafu watu wanamuona yule mtu anaondoka hivi hivi kiusalama, kesho ataendelea kugonga. Kwa wito wangu ni kwamba kila mmoja awajibike, awe mlinzi wa mwenzake kwa makosa ya usalama barabarani, awe mlinzi kwa miundombinu ya barabara, lakini awe mlinzi kwa watu ambao wanaweza kuhatarisha usalama wa nchi. Hilo ndio linaweza kutusaidia na ndio watu wangu mkubwa. Lakini vile vile tujenge imani kwa jeshi la polisi kwamba lipo kwa ajili ya kuwahudumia wananchi, sio kuwaonea. Tukiondoa hiyo dhana, tutakuwa na malengo mazuri kabisa, kwamba hata kesho mimi nikikamatwa najua kabisa namba ya mkuu wa polisi Ilala ni hii, namba ya mkuu wa polisi ya nani ni hii, namba ya mkuu wa polisi ni hii. Kwa wananchi baada ya kulia kitu kwamba jeshi la polisi linatuonea, hapana. Wewe umechukua jukumu gani? Tukijenga hiyo dhana tutaondokana na mambo ya kwamba mimi siwezi kuwapa taarifa polisi. Usiponipa mimi unahatarisha usalama wako mwenyewe. Kwa tujenge imani kati ya jeshi la polisi na nini.